E bwana, mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi? Naamini uko fresh bwana. Karibu sana katika simulizi yetu hii mpya kabisa. Nina moyo mweupe kabisa kukuletea simulizi mpya ndani ya Makala Simulizi. Kama unavyofahamu bwana, mimi napenda sana kunena na nyinyi. Karibuni sana katika simulizi hii mpya kabisa. Simulizi yenyewe bwana inatoka kwa Hamza Stories. Namba yake ya simu ni 07 65 55 56 41. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Pumzi ya Mwisho. Kuna nini humu ndani? Karibu sana uweze kuungana na mimi ndani ya Makala Simulizi. Ninayekuletea simulizi hii si mwingine bwana, ni yule yule rafiki yenu wa karibu kipenzi, rafiki mwema kabisa kwenu, na mimi nawakubali sana wanangu ndani ya Makala Simulizi. Mimi ni BHB wa Makala Simulizi na hii ndiyo Makala Simulizi yenyewe. Karibu sana katika sehemu ya kwanza. Mvua kubwa ilikuwa inanyesha. Moyo wangu ulikuwa umejawa na tabasamu kubwa sana. Nilijinyosha ili kusudi niweze kuianza siku yangu mpya ambayo ilianza kwa hali ya hewa kuwa nzuri yenye ubaridi. Kiukweli nilikuwa na furaha ambayo binafsi nilikuwa naisikia ikiwa inatoka moyoni mwangu kabisa. Niliposhika simu yangu, niliona picha ya mwanamume ambaye niliyempenda sana. Niliiweka kwenye kioo cha siku yangu. Alikuwa akiitwa Moses huyu mwanaume. Alikuwa ni mwanaume ambaye aliyeuteka moyo wangu sana. Nilimpenda kwa nguvu zangu zote. Hisia zangu ziliniambia kwamba Moses ndiye mume wangu. Tabasamu lilikuwa limejaa usoni pangu. Nilimpigia Moses ili kusudi niweze kusikia sauti yake. Sauti ambayo ilikuwa ndio tulizo pekee la nafsi yangu. Hello my love. Nilisikia sauti ya Moses ikisema. Basi moyo wangu ulifurahi sana. Unajua hata wewe msikilizaji unaweza kuwa na shahidi, ni shahidi mkubwa sana. Unaweza kuwa shahidi wa hili, jinsi ambavyo unavyoipata ile furaha pale unapoongea na mpenzi wako nyakati za asubuhi. Hisia ambazo ulizokuwa unazipata wewe basi ndizo hisia ambazo zilizokuwa zimenifika wakati huo. Kwanza nilihema kidogo ili niweze kumjibu Moses wangu. Mambo vipi mpenzi? Mambo salama, vipi? Safi. Bado hujaamka? Nilimuuliza Moses kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa bashasha sana. Moses akanijibu tena akaniambia, ndio naamka mpenzi. Yaani huwezi amini, nimetoka kukwaza muda huu huu na wewe ndio unanipigia. Hakika ukweli ni kwamba tunaishi katika dunia yetu ambayo iliyojaa huba zito sana Jacqueline, alisema Moses, na mimi nilifurahi sana. Mara zote alikuwa na maneno matamu sana kwangu, kitu ambacho kilinifanya nizidi kuvutiwa sana na yeye. Mara mlango wa chumba changu uligongwa pale pale. Nilisikia sauti ya mama ikiwa inaniita. Samahani Moses. Mama ananiita, samahani sana. Nilimwambia Moses. Ah, okay. Ukimaliza basi niambie. Sawa mume wangu mtarajiwa. Nilimwambia Moses, kisha nilimwambia kuwa nampenda sana na kamwe sitoweza kumsaliti. Mara moja pale mimi nikakata ile simu. Nilinyanyuka kitandani na kwenda kuitika wito wa mama. Nilifika kwa mama yangu kisha nikamsalimia. Shikamoo mama. Nilimsalimia baada ya kuwa nimeshafungua mlango. Nilikuwa muda huo sasa mimi nafikicha macho yangu kutokana na mwanga ambao uliokuwa ukimulika macho yangu kwa wakati ule. Marahaba. Ndio unaamka sasa hivi Jacqueline?
Umesahau kama leo unatakiwa kwenda kwenye interview? Alisema mama yangu. Oh, Mungu wangu. Nilishasahau, ngoja nijiandae mama. Nilisema kisha mimi nilikimbilia bafuni kuoga. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatatu nakumbuka. Nilipaswa kwenda kwenye interview ya kazi katika kampuni moja hivi ambayo niliyokuwa nimeomba nafasi miezi michache iliyopita. Mama yangu alinitazama hadi mimi nazama bafuni, kisha aliingia chumbani kwangu na kuanza kukagua vitu vyangu pale. Aliona kadi ya mapenzi ambayo Moses alikuwa akinitumia. Alitikisa kichwa chake kisha aliondoka chumbani kwangu pale. Asubuhi hiyo hiyo kwenye moja ya jumba la kifahari alikuwepo mtoto wa kitajiri sana aliyekuwa anaitwa Osman. Alikuwa mweupe mwenye asili ya Uarabu. Ndiye mmiliki wa kampuni ambayo mimi nilitakiwa kwenda kufanyiwa usaili kwa ajili ya kazi. Sasa huyu Osman ni mwanaume mwenye maumivu makali sana ndani ya moyo wake, kwani miezi miwili iliyokuwa imepita aliachwa na mwanamke ambaye aliyekuwa ametarajia kumwoa. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa Zahra. Huyo Zahra alitoroka na kiasi kikubwa sana cha pesa kisha kwenda nchi za nje huko. Alimtumia ujumbe Osman kuwa hamhitaji tena katika maisha yake. Tokea siku hiyo Osman amekuwa ni mwanaume ambaye anakuwa anautafuta upendo wa kweli bila kuupata. Sasa asubuhi hiyo Osman na yeye alikuwa ameondoka kwenye jumba hilo na kuelekea kwenye kampuni ambayo mimi nilikuwa naenda kufanya usaili. Kutokana na mvua kubwa kunyesha, sasa kulisababisha foleni kubwa sana ambayo iliyokuwa imewekwa ilikuwa sasa iliniweka sana kwa zaidi ya dakika 50 hivi. Nilikuwa tayari nimechelewa kwenye usahili. Pembezoni mwangu kulikuwa na gari aina ya Benzi nyeusi. Alionekana huyu Osman akiwa anaangalia sana saa yake. Ilikuwa ndio mara ya kwanza namuona mimi yule Osman. Jinsi alivyokuwa akihangaika kuangalia saa yake ilinipa moyo kuwa sio mimi tu ambaye niliyekuwa nimechelewa kwenye jambo, bali tupo wengi. Wakati nafanya hivyo, mimi nasema hivyo kimoyomoyo, nilikuwa nasema hivyo pasipo kujua kuwa huyo mtu ndiye mmiliki wa hiyo kampuni ambayo mimi ninayokwenda kuomba kazi. Sasa nikiwa kwenye daladala, Moses alinipigia akaniuliza niko wapi. Kiukweli jinsi ambavyo nilivyokurupuka nyumbani, sikuweza hata kumuaga kuwa naenda kwenye usahili. Sasa ilinibidi nimuelekeze kuwa nipo kwenye daladala naelekea kwenye usahili, ila nimechelewa. Nikamweleza. Akaniambia kama ni hivyo basi chukua pikipiki, nitakutumia pesa kidogo ili ulipe, maana hapo utazidi kuchelewa. Alivyoniambia Moses vile, basi mimi nilibaki nikiwa na tabasamu sana. Niliona ndiye mwanaume ambaye aliyekuwa ananijali kuliko wanaume wote duniani. Basi mimi nilishuka pale kwenye ile daladala. Nilimuona pia Osman ambaye alikuwa yuko kwenye ile benzi nyeusi pale, na yeye alikuwa anashuka kwenye gari. Sote tulitazama upande mmoja, tukaita pikipiki moja ambayo iliyokuwa iko karibu. Ilitushangaza kuona sote tunamuita bodaboda huyo. Osman alinitazama na mimi nilimtazama kwa sekunde kadhaa. Kisha akawa akanisogelea, sababu yule bodaboda alikuwa akija upande wangu. Kama unavyojua tu. Mimi si bodaboda yule alikuwa ni wa kiume, na si unajua tena mwanamke ana nguvu kubwa sana kwa mwanaume. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa bodaboda huyo. Akawa ameacha kwenda kwa Osman, akawa amenifuata mimi. Samahani dadangu, hebu naomba usubirie pikipiki nyingine. Mimi nina dharura, kuna watu wananisubiria. Alisema Osman maneno yake ambayo yalionifanya nimuulize. Nikawa namuuliza, ina maana wewe ndio mwenye haraka peke yako? Hata mimi nasubiriwa huko. Yaani huko nakwenda na mimi nasubiriwa. Hivyo wewe ndio unapaswa kusubiri pikipiki nyingine. Kwani lazima upande hii? Nilisema kwa haiba ya kike pale. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza namuona Osman. Sikujua kama yeye ndio mmiliki wa hiyo kampuni ambayo niliyokuwa naenda kwenye usaili.
Bodaboda aliingilia kati ile jambo sasa, akaanza kuuliza kwale, akasema kwani wewe bro unaenda wapi? Na wewe sister unaenda wapi? Aliuliza yule bodaboda, akawa anamuuliza yule, akaniuliza na mimi kwa pamoja. Nikamwambia mimi naenda J Motors. Na yule kaka naye Osman akasema mimi naenda J Motors. Yule Osman. Sasa sote tulijikuta tukiitaja sehemu moja ambayo ndio ya kampuni ya uuzaji wa magari kutoka Dubai. Yule bodaboda akasema sasa si unaona mlitaka kunikosesha pesa ya vichwa viwili, panda sister, huyo jamaa aje kwa nyuma. Yule bodaboda alivyosema vile, nikamwambia mimi siwezi kuanza, apande yeye, mimi nitakaa nyuma. Nilisema pale na Osman alicheka tu, kisha alisema okay, naitwa Osman Thabi. Alinipatia mkono kwa lengo kwamba mimi tuweze kufahamiana, yani niweze kumsalimia. Lakini mimi sikutaka mazoea naye kabisa. Sikumpa mkono wangu. Osmani alitabasamu tu, kisha alipanda kwenye pikipiki, kisha na mimi sasa nilifuata. Safari ilianza kuelekea JM Motors. Osmani alionekana kuwa muongeaji kiasi, na mimi sasa niliwasikia wakati huo nikiwa nimekaa pale wakawa wanaongelea kuhusu wanawake. Ila mimi sikutaka kujali sana. Si unajua tena wanaume wakikaa pamoja lazima waanze kuyajadili kuhusu wanawake. Basi mwendo kama dakika 30 hivi tulifika JM Motors, huku mvua ikianza kuchanganya kweli kweli. Sasa niliposhuka tu nilikimbilia kujihifadhi kwenye maegesho ya magari nikiwa natetemeka baridi. Mvua ilikuwa imekaza, yani mvua imeongezeka kweli kweli. Osmani alilipa ile pesa ya pikipiki, kisha yule bodaboda aliondoka. Niliangalia simu yangu kuona kama Moses alikuwa amenitumia pesa ya pikipiki, lakini alikuwa bado hajatuma. Osmani aliongea akaniambia, nimeshalipa usijali. Alisema, kisha yeye alitabasamu tu. Kwangu niliona kama ananidharau hivi. Nilifungua pochi yangu nikatoa 5,000 ambayo ndio iliyokuwa imebaki, niliyokuwa nimebaki nayo hiyo hiyo ya kurudia nyumbani. Nilimpa Osmani. Nikamwambia huwa mimi sipendi vitu vya bure, shika hela yako. Tena nilisema kwa hasira sana na kumbuka. Akaniambia samahani bana, mimi sikujua kama ungechukia. Upo hapa kwa ajili ya usaili? Nikamwambia ukijua itakusaidia nini? Sihitaji mazoea ya kijinga mimi. Nilisema, kisha mimi nilielekea ambako watu walikuwa wakiingia. Osmani alitabasamu tu akiwa ndani ya shati lake jeupe ambalo lilikuwa muda huo limeloa na suruali nyeusi iliyokuwa imemkaa vizuri kweli kweli. Moyo wangu uliniambia kwamba yule mwanaume alikuwa na mvuto sana, ila alikuwa na dharau. Nilipofika ndani nilielekea mapokezi. Niliambiwa kuwa bosi ambaye aliyepaswa kutufanyia usaili bado hajafika. Hivyo mimi nilionyeshwa chumba ambacho watu wanatakiwa wanaosubiri kufanyiwa usaili mahali ambapo walipokuwa wanatulia. Sasa wakati natembea nilihisi kupoteza kitu. Nikawaza kitu gani nimepoteza? So unajua ile kama ni kitu gani nimepoteza, unawazaga ile. Na ni kweli nilikuwa nimesahau bahasha yenye vyeti vyangu ndani ya ile daladala. Nilikuwa nimesahau. Roho iliniuma sana kwa kweli. Na sikuona umuhimu wa usaili tena. Nilitamani kuondoka, lakini yule mdada alisema, ingia chumba hicho, bosi huyo hapo anakuja. Alikuwa kama amenishtua hivi. Haraka mimi nilielekea kwenye chumba hicho bila kugeuka nyuma. Nilijaribu kumtumia ujumbe Moses, lakini hakujibu. Nilimpigia lakini hakupokea simu yangu. Nilijiona nina mzigo ndani ya moyo wangu. Nilimpigia mama ili kumweleza hali halisi. Aliniambia kuwa alibakiwa na pesa ile ambayo alionipa, hivyo labda baadaye anaweza kupata kisha akanitumia. Na ni kweli mama asubuhi ndo alinipaga ile 5,000. Osman yeye alielekea ofisini kwake. Alibadilisha nguo zake huko, alipobadilisha nguo zake, kwa hiyo akawa amebaki sasa mkavu, amependeza. Alikuwa ni kijana wa kisasa na mwenye pesa sana kwa kweli.
Alikuwa akisimamia miradi mingi sana ya baba yake Mzee Dhabi aliyeko Dubai. Tulipaswa kusubiria kwa zaidi ya saa nzima. Njaa ilikuwa ikizidi kuniuma. Mdada mmoja aliye jirani yangu aliniambia, akawa ananiambia, jinsi ulivyoloa na unasema umesahau vyetu, umesahau vyeti. Aisee, jiandae kwa maneno ya shombo. Huyo bosi ni kijana tu, msafi sana, alafu mzuri. Huoni zimetangazwa nafasi za ajira, alafu wanawake wengi ndio waliojitokeza, tena wakiwa wamevalia vizuri zaidi yako. Alisema kwa sauti ya chini. Sasa alivyosema vivyo yule sister, mimi nikamjibu tu. Kwa kifupi nikamwambia mimi sikuja hapa kwenye mashindano ya urembo, nimekuja kutafuta kazi. Kama sitopata, nitatafuta kwingine. Siwezi kuwa mtumwa wa umaskini wangu mimi. Nilimjibu hivyo yule sister. Nilimkata kauli, hakusema tena. Na ni kweli alichokuwa amekisema, wasichana walikuwa wakijipodoa, walikuwa wanajipodoa sana ili wakiingia huko wamshawishi yule bosi ambaye mimi nimetoka kuzozana naye kule njiani bila kujua. Jina langu lilikuwa ni la kwanza kuitwa. Niliomba niwe wa mwisho kwa sababu nguo zangu zilikuwa zinavuja maji muda huo vibaya. Nikasema hapana, siwezi kuingia wa kwanza. Bahati nzuri mdada ambaye aliyekuja kuniita alinielewa nilipomwambia kwamba naomba niwe wa mwisho. Basi walianza kwenda huko pasipo kurudi hadi pale ambapo nilipobakia peke yangu ndani ya chumba hicho. Kulikuwa kuna sehemu unaingia, yani tulipokuwa tumepumzika, kuna sehemu unaingia hapo kwenye chumba cha interview, alafu unatokea huko kwa haurudi kule mahali tulipokuwa. Kwa hiyo akawa wanaingia bila kurudi, wanaenda bila kurudi. Hadi pale ambapo nilipobakia peke yangu ndani ya chumba kile cha kusubiria kwenda kufanywa usaili. Maneno ya yule mdada yalizidi kujirudia kwenye ufahamu wangu. Kwa kiasi kikubwa yalianza kunitisha sana. Basi bwana, zamu yangu si ikafika. Ilipofika nilivuta pumzi kwa nguvu sana ndani yangu. Kisha nilizitoa. Unajua ile ilikuwa ni kuondoa ile hali ya woga ambayo nilikuwa nimeona imeanza kunitawala moyoni mwangu. Nilikuwa kama kichaa hivi sababu nguo bado zilikuwa mbichi. Sikuwa na vyeti vya elimu yangu ya biashara. Yaani nipo tu mimi kama mimi afu nimeloa. Yaani unajua utahisi kama ni kuku ambaye aliye, yani kifaranga kilichonyeshewa na mvua yani. Nilikuwa mpole mdogo sana. Nilipiga hatua ndogo ndogo kuelekea kwenye ofisi kwa ajili ya usaili kule. Nilipoingia nilipigwa na butwaa aisee. Nilimwona Osman akiwa ameinama, alikuwa akiandika jambo. Yule mdada alimwambia Osman, bosi, huyu wa mwisho anaitwa Jacqueline, alitakiwa kuwa wa kwanza ila kwa muda ule hakuwa tayari. Alisema yule mdada ambaye ndo alikuwa anaongoza sasa watu kuingia kwenye ile interview. Osman hakunyanyua hata macho yake. Alisema okay, sawa, anaweza kuketi. Alisema bila hata kuniangalia usoni. Nilitamani kuondoka, maana kwa jinsi ambavyo nilivyomjibu vibaya kuanzia kule barabarani hadi tunafika ofisini kwake, sikufikiria kama atanisikiliza hata kidogo. Basi mimi niliketi, nikakaa tu hivyo hivyo bwana, kama mtu ambaye aliyeyavulia maji nguo, sharti ayaoge. Nilisubiria pale kwa sekunde kadhaa hivi, pale nakwambia natetemeka. Yule mdada yeye aliondoka zake pale, yule ambaye alikuwa anatuongoza kuingia katika usaili. Baadaye Osman alinyanyua kichwa chake. Aliponiona alinitazama kwa kunishangaa sana, kama vile alikuwa hajawahi kuniona. Ah, karibu, alisema Osman. Jicho lake niliona lilikuwa na ujumbe fulani kwenye hisia zangu. Alinitazama kama vile alikuwa akitengeneza kitu fulani hivi. Alafu akawa sasa anakiangalia kama kipo sawa. Yaani unajua kama mtu anatengeneza kitu afu anakichekicheki kama kiko sawa. Nilihisi pengine kwa sababu nilikuwa nimeloa na pia nilimsemea vibaya ndo maana ananitazama vile. Nikamwambia asante. Tena nilisema kwa sauti yangu ambayo ilikuwa imejaa aibu vibaya mno. Akaanza kujitambulisha, akaniambia mimi naitwa Osman Dhabi, ni mmiliki wa kampuni hii. Unaitwa nani?
Pale nilikuwa nimejichokea, nikamwambia mimi naitwa Jacqueline Sembu. Nimekuja kwa ajili ya usaili wa kazi. Nilisema nikiwa nimeinamia chini muda huo nikiwa na aibu, aibu tena. Osmani akaniambia, sina haja ya kukufanyia usaili sababu nimeshakufanyia tukiwa njiani. Sitaki kuingilia maisha yako Jacqueline. Lakini kuna wakati unapaswa kuacha jeuri yako. Alisema, kisha alichukua barua akaniambia, hii barua hii uje nayo baada ya siku 7. Nilihitaji nafasi ya mtu mmoja pekee. Nimechagua kufanya kazi na wewe, alisema Osman. Nilijikuta mimi nikitabasamu kwa shida sana. Ni kweli nilikuwa nahitaji hiyo kazi kwa udi na uvumba. Lakini niliishiwa maneno ya kuyasema mbele ya Osman. Nilijiona nimeshalemewa kabisa. Nafsi ilinisuta. Nikasema, Anyway, nikaona basi hamna shida, nikamwambia nashukuru. Na Mungu akubariki sana kaka. Usijali Jacqueline. Ubaya haulipwi kwa ubaya katu. Ubaya hulipwa kwa mazuri yasiyosahaulika, alisema tena pale. Kisha alinipa mkono ambao niliokuwa nimeukataa kule barabarani. Ilinibidi sasa hapo niupokee. Aliuchezea kidogo mkono wangu kwa kunisabahi hivi. Kama vile yani unajua mkaka yani akishika mkono wa mtoto wa kike. Akaniambia nakutakia siku njema. Kisha aliendelea na kazi zake. Mimi pale nilinyanyuka, kisha nikaangalia kiti ambacho nilichokuwa nimekalia. Niliona kimeloa maji ambayo yaliyokuwa yakichuruzika kutoka kwenye mwili wangu. Moses yeye hakunipigia simu. Mimi muda ule niliondoka pale ofisini, pale kwenye ofisi ya Osmani, nikiwa muda huo nina furaha vibaya mno. Lakini kila nilipokumbuka kwamba Moses hajanipigia simu, kamoyo kangu kama kalikuwa kanauma hivi. Hakunipigia simu wakati ukikumbuka kwamba alisema kwamba angenipa pesa ya kulipia usafiri. Basi ilinibidi nilazimike kumpigia simu mama. Mama akaniambia, Jacqueline mwanangu, sijapata pesa, kama unaweza kusubiria hadi jioni sawa. Nikamwambia usijali mama, nitarudi tu. Msikilizaji wa makala Simulizi, mimi sikuwa na pesa ya nauli ya kurudia nyumbani, alafu mvua ilikuwa inanyesha vibaya mno. Kulikuwa na hali pia ya radi. Nilifikiria kama Osman angeli nikuta pale nje ingeleta picha mbaya sana. Nilifikiria pia ile pesa ambayo niliyompa kwa hasira. Nilijilaumu sana kwa kiburi changu aisee. Basi mimi niliingia kwenye mvua. Nikasema hapa mimi inabidi niondoke na mvua. Nilivua viatu vyangu pale. Nikasema hapa mimi inabidi niondoke. Nikavua viatu vyangu nikashika mkononi nikaingia kwenye mvua ili niende nyumbani hivyo hivyo. Kumbe yule mdada msaidizi wa Osman alikuwa akiniangalia tu. Alienda kumwambia Osman kwamba mimi nilikuwa natembea kwenye mvua. Tena nikiwa natetemeka kweli kweli. Umbali wa kufika nyumbani kwetu kwa mguu ni zaidi ya masaa 3 kwa mguu ukitembea. Sasa kwa jinsi mvua ambavyo ilivyokuwa ikinyesha, ilionyesha wazi kabisa kuwa isingelinyamaza kwa muda huo. Basi mimi niliendelea kutembea. Osman alipopata taarifa kuwa natembea kwenye mvua, aliacha kazi zake. Alichukua mwamvuli, akaingia kwenye gari yake, akaanza sasa kunifukuzia. Wewe. Ilifika mahali baridi lilinizidia sana. Nilitembea kwa maumivu makali huku nikifikiria sana. Nikawa namfikiria sana Moses. Kwa nini hakunitumia ile pesa? Kwa nini alikuwa hapokei simu zangu? Nilijikuta nikilia njiani sababu moyo wangu ulimpenda sana Moses. Moyo wangu nilikuwa yani moyo wangu wote nilikuwa nimeumpa Moses, na Moses alikuwa amejaa moyoni mwangu kila mahali aisee. Niliulaumu sana umaskini ambao baba yangu alituachia. Nilimlaumu Mungu kwa nini alimchukua baba wakati akiwa maskini. Mara nilisikia honi ya gari. Niliipisha ili ipite, lakini haikufanya hivyo. Kumbe bana, ile gari Alikuwa anaendesha Osman. Nilipogundua ni yeye, nikaa sasa niliondoa mikono yangu. Nilikuwa nimeweka kifuani, ikabidi niondoe ili kuonyesha kwamba mimi sipigwi na baridi wala nini. Nilitabasamu ili asione kama kutembea kwenye mvua kumetokana na kutokuwa na hela, bali ni mazoezi tu. Nilikuwa namzuga pale. Alishusha kioo akaniambia, ingia kwenye gari nikusogeze Jacqueline. Alisema kwa busara na hekima ya hali ya juu sana. Pesa alizonazo Osman hazikustahili kuninyenyekea namna ile. Nikamwambia hapana, nafurahia maajabu ya Mungu. Napenda mvua hivi inavyonyeshea. Nilisema huku nikiwa napiga hatua, huku Osman akiendelea taratibu, akawa anaendesha gari yake taratibu kunifuata, yani tuko naye hapa kwa hapa. Akaniambia hapana bana, mvua hii ni kubwa sana Jacqueline. Twende nikupeleke kwenu. Ah, usijali Osman. Nitachukua taxi mbele. Nafurahia mvua kwanza. Ngoja niendelee kufurahia kwanza, nikifika mbele hapo ndo nitachukua taxi. Nilisema pale nikiwa nimeshikilia viatu vyangu mkononi. Basi bwana Osman yeye alifunga kioo ili aondoke zake. Kiukweli hali yangu haikuwa nzuri. Lile baridi lilinitesa sana. Njaa ilikuwa ikinikwangua vibaya mno, sijala ujue tena. Nilijikuta nikianguka kwenye mvua. Puh. Nilipokuja kurudia shafahamu zangu, nilijikuta nikiwa hospitalini. Osman alikuwa amekaa kitandani. Mama yangu alikuwa pembeni yangu. Mama, nilimuita mamangu pale. Jacqueline mwanangu. Nesi, mwanangu ameamka. Alisema mama yangu. Alinifanya sasa mimi nitabasamu sana. Upendo wa mama ulikuwa ni mkuu sana kwangu. Niligeuza macho na kumtazama Osman. Nikamwambia asante Osman. Nilisema nikiwa na tabasamu, japo nilipoteza fahamu, ila nilijua tu kuwa aliyenisaidia alikuwa ni Osman, kwa sababu pale mahali nilipokuwa kulikuwa mna mtu mwingine. Alafu Osman namuona pale ofisi, pale hospitalini, so nikajua kabisa aliyekuwa amenisaidia ni Osman. Kabla hajajibu chochote, nesi alikuja kwa ajili ya kuangalia hali yangu. Osman alimwambia mama, naomba tuongee kidogo mama. Basi mama na Osman walitoka, huku daktari akiwa ananiangalia kwa makini sana na kuniuliza baadhi ya maswali ili kujua nilikuwa najisikiaje. Osman alionekana kuwa mwenye msongo wa mawazo. Alimuuliza mama, mama, huyu ni binti wako kabisa wa kumzaa? Mama alitabasamu kisha alimjibu Osman akamwambia ndio, ndiye mtoto pekee ninayemtegemea. Nakushukuru sana sana baba, nakushukuru sana, japo sikufahamu maana umenipigia tu simu na kunieleza kuhusu hali ya binti yangu. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechanganyikiwa, wala sikuwa na muda wa kukuuliza. Nakushukuru sana kwa kweli wewe kaka jamani. Wewe baba una roho nzuri sana, nakushukuru sana kwa kweli. Mamangu akawa anamshukuru sana. Osman akamwambia mama yangu, mama, mimi naitwa Osman, mimi ndiye mmiliki wa kampuni ambayo binti yako alikuja kuomba kazi. Alijitambulisha Osman kwa mama yangu pale. Oh jamani, asante sana baba. Hamna shida mama. Sasa mama, pamoja kwamba hali ya binti yako unaiona ipo sawa, lakini kuna tatizo kubwa sana katika mwili wake. Inaonekana figo zake zote mbili hazifanyi kazi ipasavyo. Inatakiwa kubadilishwa. Kama zitapatikana mbili au moja iliyo imara sana, basi itabidi ibadilishwe ili kuweza kunusuru maisha yake. Maneno hayo aliyasema Osman. Mama alishindwa hata kusimama, aliomba akae kwanza. Akiwa kama mama alichanganyikiwa sana kusikia nina tatizo la figo zangu. Mama pale alihamaki sana akaanza, unasemaje? Unasemaje we baba? Ndiyo mama. Na ndio maana mama nilikuita hapa ili angalau niweze kuzungumza na wewe kuhusu hali ya Jacqueline. Ana siku 30 za kufanyiwa matibabu. Sasa mimi jamani, na umaskini huu kweli, nitaweza vipi baba yangu? Mungu, kwa nini lakini Mungu wangu unanipa Mtihani mzito kiasi hiki jamani. Nimekukosea nini mimi Mungu jamani? Mamangu pale alianza kusema kwa akiwa analia. Osmani aliketi akamwambia mama, mama, hebu usilie kwanza mama. Mimi nina safari ya kwenda Dubai kesho. Gharama zote nitazifanya. Mnapaswa kutafuta mtu wa kumtolea figo Jacqueline. Gharama zote zinazohusiana na figo, upasuaji na kila kitu nitalipia mimi, alisema Osmani pale. Angalau sasa mama alifuta machozi yake. Na mama, nitakuunganisha na daktari bingwa wa hii hospitali. Mtasaidiana na itakapopatikana figo hata moja, basi msaidie binti yako aweze kupona. Mama alimtazama Osmani akamwambia, wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu jamani, mwenye moyo wa pekee. Wewe ni binadamu mwenye moyo wa pekee yako mwanangu jamani. Mungu azidi kukubariki kwenye kila hatua jamani. Ila mama, naomba ili jambo iwe siri yako. Jacqueline hapaswi kujua kama ana tatizo la figo, sababu akijua inaweza kuleta shida zaidi, alisema Osmani. Walipomaliza kuzungumza na mama walirudi pale wodini. Walinikuta mimi nikiwa ninafakamia vyakula, maana njaa niliyokuwa nikisikia haikuwa ya kawaida. Sura zao hazikuonyesha dalili ya tatizo lolote lile. Jacqueline, aliita mama yangu pale, kisha aliketi kitandani. Kama kuna binadamu ana roho nzuri katika hii dunia, basi huyu kijana ni namba moja. Namshukuru kwa kukuokoa na namshukuru sana kwa kuokoa maisha yako, alisema mama yangu, kisha alitabasamu. Kumbe Osmani alikuwa amewasiliana na Moses na kumwambia kwamba mimi nilikuwa ninaumwa. Na hii ni kwa sababu namba ya Moses nilikuwa nimeisave kama mume wangu kwenye simu yangu. Kwa hivyo akachukua simu yangu akawa amempigia Moses akamwambia kwamba mimi naumwa. Moses bwana alikuja muda huo huo. Alinikumbatia na kunipiga busu mbele ya mama pamoja na Osmani. Mama alishangaa sana sababu alikuwa hamfahamu Moses. Mama, huyu anaitwa Moses ni Moses huyu anaitwa. Msikilizaji, nilishindwa kumtambulisha Moses mbele ya mama pamoja na Osmani. Basi muda huo huo Osmani aliaga na kuondoka zake alipoona tu vile. Mama, huyu ni mchumba wangu anaitwa Moses. Moses, huyu hapa ni mama yangu mzazi. Sasa pale nilijitahidi hadi kumtambulisha Moses kwa mama yangu. Japo niliona mama hakufurahia, ila alijikaza tu. Oh, sawa. Basi mpate muda wa kuongea. Mimi naenda kwa daktari haraka sana. Ongeeni kidogo hapo, mamangu alisema pale. Lakini kumbe mama yangu alipokuwa anasema anaenda kwa daktari, alikuwa anataka kumwahi Osmani nje. Kweli alimkimbilia Osmani kabla hata hajapanda kwenye gari, akamuita. Alipomfikia alimwambia Osmani, "Baba, upo sawa?" "Ndio mama, nipo sawa. Naenda kuendelea na kazi," alisema maneno hayo Osmani, ila mama alihisi kuna jambo ambalo lipo ndani ya Osmani kwa jinsi ambavyo alivyoaga pale wodini pale. Na kuomba mwanangu msaidie Jacqueline apone na Mungu atakulipa zaidi, mamangu alimwambia Osmani pale. Osmani alimsogelea mama akamwambia, mama, hilo ni jukumu ambalo nililokuahidi mama. Mwanao atarudi kuwa sawa tu, wala usijali. Hii hapa ni kadi yangu ya biashara hii. Alimpatia mama yangu kadi ya biashara ambayo ilikuwa ni ina mawasiliano pale. Osmani baada ya kumpatia mama yangu kadi ile, kadi yake ya biashara, aliingia kwenye gari yake na kuondoka zake pale. Moses alikuwa ndio mwanaume ambaye niliyempenda sana katika maisha yangu, msikilizaji wa makala Simulizi. Moses ndiye ambaye aliyenitoa usichana wangu. Basi pale mimi nilimuuliza, nikamwambia kwa nini ulikuwa hupokei simu yangu? Samahani sana mke wangu, unajua bwana, muda ule nilipatwa na dharura nikaenda kumuona mdogo wangu alikuwa na tatizo.
Oh, pole sana jamani. Anaendeleaje? Ah, yupo sawa. Hivi huyu jamaa ambaye aliyekuwa amekaa hapa ni nani? Mbona baada ya kukupiga busu aliaga? Jamani, Moses ni rafiki tu, ndiye aliyenisaidia. Nilimjibu pale Moses. Kitu ambacho kilichokuwa kikinivutia sana zaidi kwa Moses ni wivu wake kwangu. Moses alikuwa na wivu. Unajua sisi wanawake, mwanaume anapokuwa na wivu na wewe unazidi kumpenda sana. Mwanaume anavyozidi kuwa na wivu na wewe unazidi kumpenda kwa sababu unafahamu kwamba anakupenda. Yaani sasa kwa Moses alikuwa hapendi yani mimi niwe karibu na mwanaume yeyote. Yaani nisisimame na mwanaume au kuongea naye. Alikuwa ni hapendi hapendi. Ah, umesema ni rafiki yako eh? Ndiyo, ni rafiki tu. Ah, okay. Sasa sitaki hayo mazoea. Sitaki kabisa hayo mazoea na wewe jamaa, sawa? Yaani mume wangu mtarajiwa wewe una mambo jamani, sawa. Nimekuelewa. Nilimjibu pale Moses. Mama aliporudi alitukuta tukiwa tumemaliza sasa mazungumzo. Tumekaa pale. Kwa hiyo kwanza sio tumemaliza, tulikuwa tumeongea lakini yale ya msingi tumemaliza. Kwa hiyo tulivyomuona mama tukaachana na mambo yanayoonyesha umahaba mbele ya mama na nini, tukaacha. Basi alimuita Moses pembeni na kumueleza kilichokuwa kikinisibu, sababu alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Moses alipoambiwa hivi kuwa mimi nina tatizo la figo, alimuuliza mama, akamwambia mama, unajua matibabu ya figo yana gharama kubwa sana. Na kama hiyo umesema inahitajika ndani ya siku 30 tu, itakuwaje sasa? Sasa unafikiria nitafanyaje nini mimi kijana? Nifanye nini kijana? Japo yupo aliyejitokeza kugharamia matibabu, ila hatuwezi kumwachia yeye kila kitu. Ndio maana nimekueleza na wewe ili nione kwa upande wako wewe utajitoa vipi, maana Jacqueline ni wako wewe. Mamangu alisema pale akimwambia Moses. Maneno ya mama yalikuwa yamejaa uchungu sana kwa kweli. Mama, hebu naomba siku moja ya kutafakari kisha nitakupa mrejesho wa ni nini ambacho mimi nitafanya. Ila nakuahidi kuwa tupo pamoja mama. Alisema maneno hayo Moses. Basi Moses aliposema hivyo ikawa ni ndo neno lake la mwisho kwa mama. Basi siku hiyo bwana, mimi niliruhusiwa kurudi nyumbani, ila nilikuwa nahisi maumivu kiasi fulani hivi kwenye mbavu zangu. Jinsi mama alivyokuwa akinifanyia kila kitu, I say, ilinitia shaka sana. Ilikuwa sio kawaida mama mimi nikiwa nyumbani au yeye ndo anafanya kila kitu, yani kila nikitaka hichi yeye, nikitaka kupika sweet nini. Niliingiwa na mashaka sana kwa kweli. Nikamwambia mama, mimi nipo sawa, huna haja ya kunifanyia kila kitu. Akaniambia, oh, nafanya sababu nakupenda Jacqueline. Nikamwambia mama, najua unanipenda, lakini nilianguka sababu tu ya baridi mama, hakuna kingine, nipo sawa. Nilipomwambia mama vile, mama hakusema chochote kile kuhusu tatizo ambalo nililokuwa nalo, lile tatizo la figo. Siku iliyofuata Osman alienda Dubai kama ambavyo alivyokuwa amemwambia mama. Usiku wa siku hiyo kilikuwa ni kipindi cha mvua, hivyo kulikuwa na baridi. Unajua baridi? Baridi lile bana la mvua za masika bwana. Mama alikuja na kuniambia kuwa Osman alikuwa ameshaondoka. Mama alivyosema vile alinishangaza sana namna ambavyo Osman na mama walivyokuwa karibu kiasi hicho hadi kuanza kujua kuhusu safari za Osman. Nilicheka kwanza, kacheka nikasema jamani mama nawe jamani. Yote hayo umeyajuaje kwamba kaondoka? Umejuaje? Akaniambia sikaniambia mwenyewe jana kule hospitalini. Alafu Jacqueline, ngoja nikuulize swali. Unamuonaje Osman? Mama, hebu liweke vizuri swali lako. Namuonaje kivipi tena nani? Hujausoma moyo wake? Hujahisi kitu ndani ya moyo wa yule kijana? Sasa mama, mimi naanzaje kusoma moyo wa mtu ambaye sina ukaribu naye? Alafu hata kama akiwa na kitu moyoni, mimi tayari nina mtu wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa na jambo lolote moyoni. Sijamaanisha eti uwe naye, hapana. Ila nimekuuliza tu Jacqueline.
Anaonekana ana upendo sana yule kijana. Mama yangu aliendelea kusema mafumbo, ila mimi nilijua tu nia yake mama. Yaani mama kisa tu ana hela basi umechanganyikiwa kiasi hicho. Kweli umaskini mbaya sana mama. Ila usijali, siku sio nyingi nitaanza kazi, nitakufanyia kila kitu mama. Sawa mamangu? Haya, sawa mwanangu. Mamangu naye aliniitikia pale kisha aliondoka zake. Ila aliniacha na jambo ambalo lilikuwa ni jambo la kufikiria ndani ya akili yangu. Nilikumbuka kitendo chake cha kuondoka pale wodini baada ya Moses kuingia. Ila ni yeye ndiye ambaye aliyempigia simu Moses baada ya kuchukua namba kwenye simu yangu. Sikutaka sana kuanza mimi kufikiria hilo jambo. Niliona tu kwamba ni bora niwasiliane na Moses, maana baada ya kuachana naye kule hospitalini sikuongea naye kabisa. Simu ya Moses ilikuwa imezimwa. Ilinipa maumivu makali sana ndani ya moyo wangu. Moses nilikuwa nampenda, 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 nampenda tena. Kama yani ingekuwa ndo ule uongo wa kusema kwamba nikinywa maji namuona kwenye glasi, basi Moses nilikuwa namuona kwenye glasi kwa kweli. Nilijigeuza geuza pale kisha usingizi ulinichukua. Kulipopambazuka nilianza kuhisi hali ya tofauti. Mwili ulianza kuchoka hadi nilijishangaa. Mama aliendelea kunihudumia huku akiendelea kutafuta uwezekano wa kupata figo. Alienda kwa daktari ambaye aliunganishwa na Osman. Upatikanaji wa figo ulikuwa ni mgumu sana. Upatikanaji wa figo unakuwa ni mgumu, alafu hali yangu sasa ilikuwa inazidi kudhoofu. Nilikuwa napewa dawa tu nimeze. Maumivu ambayo niliyokuwa nikiyasikia, msikilizaji wa makala Simulizi, maumivu ambayo niliyokuwa nikiyasikia kwenye tumbo langu yalikuwa ni makali sana. Nilitamani hata kufa kabisa. Kwa siku zote hizo sikumuona wala kumpata Moses kwenye simu. Ilizidi kunifanya niwe mgonjwa zaidi. Mama, Moses hapatikani leo siku ya 12. Kuna shida gani? Nilimweleza mama yangu. Mama akaniambia, bana, kuhusu shida sijui, lakini usijali. Pengine amepatwa na tatizo, kama hapa anapajua basi atakuja siku moja, alisema mamangu pale. Angalau sasa alivyoongea mama alinipa moyo wa tumaini. Lakini nilimuuliza tena nikamwambia, mama, haya maumivu makali yanatokana na nini mama? Mwili wangu hauna nguvu kabisa, nazidi kudhoofu. Nilipomuuliza mama, niliona macho ya mama yaliyokuwa yamejaa maumivu sana. Alitamani kulia lakini hakusema shida ambayo iliyokuwa inanisumbua. Utapona tu mwanangu. Mungu ni mwingi wa huruma mwanangu, hata usijali. Atakujalia afya njema binti yangu. Sawa? Hivi mama umewasiliana na Osman? Ndio. Usiwe na wasiwasi. Yaani ukipona tu utaanza kazi. Pumzika kwa sasa mwanangu. Mama alikuwa ameshamaliza kuninywesha mauji muda huo. Alinifuta na kuondoka zake pale. Alipofika chumbani kwake kule sasa, mama alilia sana sababu tumaini la mimi kupona lilikuwa hafifu sana. Siku zilikuwa zimesogea, alafu upatikanaji wa figo ulikuwa ni mgumu. Mama pamoja na daktari walijitahidi sana kutafuta mtu wa kunitolea figo. Walitangaza dau kubwa kadiri siku ambavyo zilivyokuwa zikienda, ila waliojitokeza pale walikuwa ni watu wenye afya ambazo zilizokuwa haziridhishi, yani ni afya ambazo zisizoridhisha kabisa. Figo zao pia zilionekana kuwa na hitilafu, hazikufaa. Wengine walikuja pale ni walevi tayari figo zao zilikuwa zimeshabondeka, yani zimeharibika. Wengine walikuja ni watu tu ambao si walevi, lakini hali zao tayari zilikuwa zishakataa.
Ilipofika siku ya 20 nilipelekwa hospitalini nikiwa katika hali mbaya sana. Nikiwa sijitambui kabisa. Mama yangu alikuwa mtu wa kulia kila wakati. Pesa ilipatikana kwa ajili ya figo, lakini mtoaji wa figo hakupatikana. Daktari alimwambia mama, hakuna namna anaweza kufanya. Nahisi kukata tamaa Mama Jacqueline. Ninavyotazama naona kabisa kukata tamaa, alisema daktari. Wakati huo anaongea walikuwa wako ofisini kwa daktari, mama pamoja na daktari walikuwa wako pale kwa yule daktari ambaye alikuwa akiitwa Simon. Unaposema hivyo daktari, unanipa wakati mgumu wa kuangalia mbele. Sitaki kuamini kama siku za kuishi za Jacqueline zimefika mwisho, dokta. Huyu ndiye binti yangu wa pekee, sisi ni maskini sana. Basi toa figo yangu kwa ajili ya binti yangu, toa figo yangu, alisema mama yangu. Aisee. Ilifika wakati ambao mama alishindwa kabisa kuhimili maumivu ambayo aliyokuwa akiyasikia katika kifua chake. Maumivu ambayo yalikuwa yanahusiana na ugonjwa wangu mimi. Mama Jacqueline, umri wako na hilo jambo haviwezi kwenda sambamba. Najua tumaini ni dogo sana, lakini jambo hili lakini dokta, kama kufa mimi kutamsaidia binti yangu, hiyo sio tatizo. Sihitaji sui lakini sijui nini. Hajawahi kuishi maisha ya furaha katika maisha yake. Ndio kwanza alikuwa amepata kazi, leo afe. Da, hapana hapana jamani, wewe toa figo, hata ukitoa zote mbili, alisema mama akiwa analia sana. Alionyesha uchungu wake kwangu sana mama yangu. Sawa mama, ngoja tuiangalie kama itafaa, alisema doctors. Kisha waliongozana hadi chumba cha uchunguzi. Mama alitakiwa kufanyiwa uchunguzi wa figo yake ili niwekewe mimi nipate kunusuru maisha yangu ambayo yalikuwa hatua za mwisho sana. Huu ndio upendo ambao mama huwa nao kwa mtoto wake. Yaani, siwezi kabisa ni kusahau upendo wa mama huu. Mama anaweza watu wote wakakukimbia katika maisha, lakini mama yeye atasimama kwa ajili ya kila kitu. Atasimama na wewe kila siku ya maisha yako. Sasa mama alianza kufanyiwa uchunguzi pale, msikilizaji wa makala Simulizi. Bahati mbaya figo ya mama ilikuwa na mawe, hivyo isingeweza kunifaa mimi. Yaani alikuwa na ile wanaita kidney stone, mawe ya figo yale. Mama alilia sana alipoambiwa vile. Akasema, dokta, weka hiyo hiyo ili Jacqueline amke. Tumaini langu ni yeye pekee, weka hiyo hiyo. Mamangu alilia hadi Dr. Simon alidondosha chozi lake. Mama usilie, tuna siku 10 ambazo zilizobaki. Mungu atafanya wepesi kwa hili jambo. Kwa sasa Jacqueline anahitaji maombi, alisema Dr. Simon. Mama alifikiria afanye nini. Alichukua namba ya Moses kisha aliipiga akiwa hospitalini. Bahati nzuri siku hiyo simu ya Moses ambaye ni mpenzi wangu nimpendaye sana iliita, na hatimaye Moses alipokea. Mama alimueleza Moses hali ya afya yangu kwa wakati huo. Moses alimwambia mama kuwa alipata tatizo ndio maana alishindwa kabisa kuja pale hospitalini, akaahidi kuwa atakuja hospitalini. Kweli bwana. Mchana ulipofika Moses yeye alifika pale hospitalini. Alishuhudia hali ya afya yangu ambayo alisimuliwa kama hadithi. Yaani ilikuwa ni kama hadithi au simulizi za makala Simulizi. Alikubali kuwa mimi nilikuwa mgonjwa sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nimedhoofu, pumua yangu. Nilikuwa hata kupumua kwangu ni kwa shida mno. So Moses alipokuwa akielezwa na yeye mwenyewe alivyokuwa akinitazama, Ilionyesha kabisa kwamba ilikuwa inajumlisha na kuleta majibu kwamba hali yangu sio nzuri hata kidogo. Hali ndio hiyo. Leo siku ya tatu haongei wala hafumbui macho. Kama unampenda Jacqueline Moses, jitolee Moses kijana wangu. Mungu atakulipa kwa wema wako. Mama alisema pale akimweleza Moses. Walikuwa wodini wakiwa na yule Daktari Simon yule. Mama, mimi nitajitoa kwenye nini mama? Tena ikiwa mmetangaza dau kubwa na bado figo haijapatikana, mimi nitajitoa nini? Tumwombee Jacqueline, pengine Mungu atampa nafuu, lakini sina cha kujitolea mimi. Moses, kuomba tunaomba, lakini hatuwezi kukaa kimya bila kufanya jitihada zozote baba. Mimi leo siku ya tatu sijala chochote. Nione sina raha kwa sababu ya Jacqueline. Aliendelea kusema mama yangu, huku wakati huu akiwa anabubujikwa na machozi kweli kweli. Daktari Simon aliingilia kati akamwambia Moses, ndugu, najua inaweza kuwa ngumu kwako, lakini kama huyu mtu ana umuhimu kwako, jitolee figo moja kwa ajili ya kumwamsha. Alisema dokta pale. Dr. Simon akawa anamwambia Moses. Moses alistuka sana akauliza, nitoe nini? Akamwambia figo kwa ajili ya mpenzi wako. Nitoe figo? Hiyo ni hatari sana dokta. Nitafanya vyote lakini sio kutoa figo yangu. Yaani ingekuwa wote wanaopendana wanatoleana viungo basi hii dunia bwana ingejaa walemavu kila kona. Haiwezekani, yani tunawezaje? Dokta, siwezi kufanya vitu kama hivyo bwana, alisema Moses. Maneno yake yalimchukiza sana mama. Alinyanyuka na kumpiga kofi Moses pale pale. Mama, hupaswi kufanya hivyo hapa. Hapa ni hospitalini na isitoshe ni wodini ambako panahitaji utulivu sana, alisema Dr. Simon akimwambia mama yangu. Dokta, huyu mshenzi anawezaje kusema maneno ya kikatili hivi? Anawezaje kusema maneno ya kikatili namna hiyo? Hakuwa na neno lingine la kusema. Huyu si ndiye ambaye alikuwa akikupa furaha huyu? Leo amelala hujali tena, si ndio? Alihoji mama huku akiwa na hema juu juu. Chozi lilikuwa linaendelea kumtoka, chozi la hasira na maumivu jinsi ambavyo mimi nilivyokuwa naumwa. Ukijumlisha na maneno ambayo aliyokuwa ameongea pale Moses. Mamangu alikasirika sana. Unathubutu vipi kunipiga wewe? Unathubutu vipi kunipiga mimi? Unanijua mimi wewe? Kama maisha yake ni muhimu kwangu, basi hata kwako ni muhimu. Kwa nini wewe usitoe hiyo figo yako wewe? Wamama wengine bwana. Siwezi kutoa kiungo kisa mapenzi. Tena kwa kiumbe anayeitwa mwanamke. We. Angekuwa mamangu mzazi hapo ningemtolea. Tena hata msingeniulizia. Sio kiumbe kinachoitwa mwanamke eti mapenzi, wa mwanamke eti mpenzi. Jacqueline akipona mimi nipo. Akifa maisha yataendelea. Alisema Moses maneno ambayo yalikuwa yanaumiza sana moyo wa mama yangu. Aliongea kisha aliondoka wodini. Mama alilia sana. Kauli ya Moses ilizidi kumfanya akate tamaa. Dr. Simon alimwambia mama, siku bado zipo. Tuzidi kufanya jitihada na maombi, alisema kisha aliondoka zake pale. Mama aliendelea kulia kwa kukata tamaa. Alinisogelea akasema, Jacqueline, nimekuzaa kwa shida sana. Nimekulea kwa tabu mno. Leo nakupoteza mama jamani, kwa shida sana. Nisamehe mama yako. Nimefanya jitihada zote lakini nimeshindwa mimi jamani. Nimeshindwa sababu hata Mungu hayupo upande wangu tena. Jacqueline, unaondoka kweli? Maneno ya mama aliyokuwa akiongea niliyasikia. Chozi lilinivuja, lakini sikuwa na nguvu ya kufanya chochote kile. Basi bwana, upande mwingine ndani ya Dubai, Kilichompeleka Osman Dubai kilikuwa ni kumtafuta Zahra. Achana na kiasi kikubwa cha pesa ambacho mwanamke huyo aliondoka nacho na kwenda kuishi huko na mwanaume mwingine. Osman alikuwa akimpenda sana mwanamke huyu. Jitihada za kumpata Zahra ziligonga mwamba nchini Dubai na hatimaye alirudi nchini. Alitafuta sana familia ya Zahra, lakini wazazi wa Zahra walionekana kufurahia ambacho binti yao Zahra alichokuwa amemfanyia Osman. Hawakuwa na huruma kabisa. Osman alijitoa sana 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 kuhakikisha maisha ya wazazi wa Zahra yanakuwa bora. Alikuwa amewajengea jumba la kifahari, aliwanunulia magari ya kutembelea, alibadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana. Osman aliondoka na kwenda kwenye gari. Alikumbuka jinsi ambavyo aliishi kwa furaha sana na amani pindi walipokuwa na Zahra. Alilia sana Osmani. Maumivu yalikuwa yamejaa ndani ya kifua chake alipoikumbuka message ya mwisho ambayo Zahra aliituma. Message hiyo ilikuwa inasema, Osmani, najua ujumbe wangu utakupa maumivu makali sana, lakini inabidi upokee sababu ndio maamuzi yangu. Asante kwa kubadilisha maisha ya wazazi wangu kwa kiasi kikubwa, lakini hukuwa chaguo la moyo wangu, japo ulinipenda sana. Kwa sasa mimi nipo Dubai na mwanaume ambaye ninampenda. Usiwasumbue wazazi wangu wala usinitafute. Pesa zote zilizokuwa kwenye akaunti yako ya benki nimezichukua. Unaweza kujiona mjinga, lakini hiyo ndio nguvu ya mapenzi ambayo ninayo. Nilikufanya ukawa dhaifu kwangu. Na kutakia maisha mema, Osmani. Ni mimi Zahra. Huo ndio uliokuwa ni ujumbe wa mwisho wa Zahra. Baada ya hapo simu yake haikupatikana tena. Alipopata ujumbe huo, Osmani alipoteza fahamu, akaenda kuzinduka kwenye hospitali ya Dr. Simon. Aliishi maisha ambayo yaliyokuwa yamejaa maumivu na aliapa kuwa hatakuja kupenda tena. Basi bwana, alifuta chozi akiwa ndani ya gari yake ile ya kifahari. Alipotoka kwa wazazi wa Zahra pale, alikuja moja kwa moja mpaka hospitalini, maana aliwasiliana na mama na akaambiwa kuwa hali yangu sio nzuri na haina tumaini kabisa. Osmani alimkuta mama akiwa analia nje. Osmani alimuuliza mama, hali yake kwa sasa ipoje mama? Kama nilivyokueleza baba, hali ya Jacqueline ni mbaya sana. Nina hofu juu ya uhai wake, nina hofu kubwa sana kwa kweli. Pole sana mama. Wakati mwingine mama, dunia inakuwa katili sana. Naomba nikamuone, alisema Osmani akimwambia mama. Walirudi odini na Osmani aliponiona hakuamini kama ni mimi ndiye ambaye niliyemchachafya siku ile kadhaa zilizokuwa zimepita. Nilikuwa nimekonda sana. Nilikuwa nikipumua kwa shida sana, msikilizaji wa makala Simulizi. Alidondosha chozi akamuuliza mama, upatikanaji wa figo vipi mama? Mama alitikisa kichwa kuashiria kuwa hakukuwa na uwezekano wa kupatikana figo kabisa, japo zilisalia siku 10 peke yake. Nitarudi mama. Osmani alitoka haraka akaelekea ofisini kwa Dr. Simon. Bilionea kijana, karibu sana ise, karibu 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 sana, alisema Dr. Simon, sababu alikuwa akimfahamu sana kwa ukaribu Osmani. Dr. Simon, Mama Jacqueline amesema kwamba uwezekano wa kupatikana figo ni mdogo sana. Nataka kusikia kutoka kwako. Aha, ya. Huo ndio ukweli bwana Osmani. Kilichobakia ni kudra za Mwenyezi Mungu pekee. Tumepima watu wengi, lakini hakuna hata mmoja mwenye figo yenye afadhali. Alafu sasa kibaya zaidi, mpenzi wa huyo Jacqueline amegoma kufanya hivyo, amegoma kabisa kutoa figo. Kwa hivyo sasa hapa tulichobaki kiukweli ni kudra za Mwenyezi Mungu tu, alisema maneno hayo Dr. Simon.
Msikilizaji, ni nini kinaendelea katika pumzi hii ya mwisho? Naomba uendelee kuwa na mimi katika makala Simulizi, na hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane tena katika sehemu ya pili tuweze kufahamu mwendelezo wa simulizi hii. Je, mwanadada huyu anakwenda kupoteza maisha? Jacqueline anakwenda kupoteza maisha au ni nini kinachofuata? Endelea kubaki na mimi, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Kufikia hapo mimi bana sina la ziada. Nikutakia kila laheri. Mimi ni wako BHB wa makala Simulizi.